Hujambo, karibu katika Dream Media habari, lakini kwanza ni machache kati ya mengi tuliyokuandalia kwa siku ya leo. Jeshi la polisi mkoa wa Mbeya limepiga marufuku urekebishaji wa mifumo ya sauti kwenye vyombo vya moto ili kuondoa asili yake ambao husababisha sauti kubwa ambayo imeonekana kuwa ni kero kwa watumiaji wengine wa barabara. Pendekezo la makubaliano ya amani kati ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda linataka kurudisha udhibiti wa serikali katika maeneo yanayoshikiliwa na waasi wa kundi hilo. Na katika michezo, hamasa zimeendelea kutolewa kuelekea mchezo wa robo fainali ya michuano ya CHAN kati ya Tanzania na Morocco, mchezo ambao utachezwa siku ya kesho. Taarifa hii ya habari inapatikana kupitia akaunti yetu ya YouTube ya Dream Media TZ, lakini pia tufuatilie kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii za Facebook ni Dream FM na Instagram na X ni Dream FM TZ. Na sasa ni muda wa kuziangazia kwa kina taarifa tulizokuandalia kwa siku ya leo. Uko nami Brown Tinda. Jeshi la polisi mkoa wa Mbeya limepiga marufuku urekebishaji wa mifumo ya sauti kwenye vyombo vya moto ili kuondoa asili yake ambao husababisha sauti kubwa ambayo imeonekana kuwa ni kero kwa watumiaji wengine wa barabara. Hatua hiyo inafuatia uwepo wa vijana wa kileo ambao huingilia mfumo wa kutolea hewa wa baadhi ya vyombo vya moto kama vile bajaji na magari binafsi na kupelekea mungurumo wa kifaa hicho kuongezeka maradufu tofauti na uhalisia wake. Undani wa taarifa hii anao mwanahabari Geoffrey.
Urekebishaji wa mifumo ya utoaji wa sauti kwenye vyombo vya moto ni hali ya kubadilisha sauti halisi kwenye chombo cha moto kwa kuharibu baadhi ya mifumo kwenye chombo husika. Vijana wa kileo wamekuwa wakiingilia mfumo wa kutolea hewa wa baadhi ya vyombo vya moto kama vile bajaji, pikipiki na magari binafsi na kupelekea mgurumo wa kifaa hicho kuongezeka maradufu tofauti na uhalisia wake. Mratibu mwandamizi wa polisi Notka Kilewa ni mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Mbeya. Mbali ya kupiga marufuku jambo hilo, amewataka waendesha vyombo vya moto kufuata sheria na taratibu zilizowekwa na serikali ili kuimarisha.
Ambao mnasimamia sheria za usalama barabarani, hilo linakaaje kisheria?
Asante sana. Sheria imeweka wazi kabisa matumizi sahihi ya vyombo barabarani na imejitahidi kukava kila eneo kwenye wale wanaotoboa exhaust au wengine wanafunga exhaust nyingine tofauti na ile ambayo imekuja imetengenezwa kiwandani. Sheria imegusa hicho kipengele. Ukisoma sheria ya usalama barabarani sura 168 kama ilivyorekebishwa mwaka 2023 kifungu namba 45 kifungu kidogo cha 14 na 15 kinaelekeza kwamba mtumiaji yeyote wa barabara ahakikishe kwamba anapotumia chombo chake hasababishi kelele, undue noise. Kwa hiyo ukifunga exhaust tofauti na ile na ukasababisha kelele ni kosa kwa mujibu wa sheria ya usalama barabarani, na sisi tukikukamata tutachukua hatua kali za kisheria.
Sawa. Sasa kupitia sheria hiyo, taratibu gani inachukuliwa kwa wale ambao wanakuwa wamefunga exhaust kupitia?
Tukikukamata tutafanya ukaguzi, wako wataalamu wetu, tutajua kama hii umefanya modification au imekuja na chombo jinsi ilivyokuja toka kiwandani. Na tukikuta kwamba umefanya modification, tutachukua kwanza, tutakukamata, lakini pia tutakutaka utoe, lakini na pamoja na adhabu ambayo itastahiki. Na adhabu inaweza kuwa onyo au fine au tukakupeleka mahakamani, lakini sambamba na yote lazima utoe, urudishe kwenye hali yake ya kawaida. Na hapo kuna magari ambayo yanakuja na exhaust ambayo inapiga kelele. Na hayo magari wenzetu wa TBS, unajua serikali imegawa majukumu, yamepitishwa na TBS. Mtu atauliza mimi gari imekuja kwa matumizi gani? Kwa mfano kuna magari ya rallies kwa ajili ya mashindano yamekuja maalum kwa ajili ya kazi hiyo ya kufanya mashindano ya magari, yanapiga kelele, lakini hayatakiwi sasa kutumika kwenye makazi ya watu. Utakwenda kufika kwenye mashindano huko ukaendelea na utaratibu wako, lakini ukitumia hiyo gari hata kama imeingia toka kiwandani na exhaust ambayo inapiga kelele, ukaingia kwenye mitaa ya watu ukaanza kupiga kelele, utawajibishwa.
Jeshi la polisi mkoa wa Mbeya limeipiga marufuku urekebishaji wa mifumo ya sauti kwenye vyombo vya moto ili kuondoa asili yake ambayo hupelekea sauti kubwa ambayo imeonekana kuwa ni kero kwa watumiaji wengine wa barabara.
Jambo hilo limeonekana kuwa ni kero kwa watumiaji wengine wa barabara ambao wameziomba mamlaka zinazohusika likiwemo jeshi la polisi kuchukua hatua za haraka, kwani licha ya kuwa ni kero lakini pia zinaweza kusababisha madhara barabarani. Geoffrey Mbunda, Dream Media Habari.
Tanzania na Zambia wamesaini makubaliano ya kurahisisha mazingira ya kibiashara kati ya nchi hizo mbili, ambapo utiaji saini huo umeshuhudiwa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Viwanda na Biashara Daktari Hashimu Abdalla na Katibu Mkuu wa Wizara ya Biashara na Viwanda wa Zambia Lilian Bwalya. Makubaliano hayo ni baada ya mkutano wa 4 wa kamati ya pamoja ya biashara kwa maana ya Joint Trade Committee JTC kati ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Zambia ngazi ya makatibu wakuu uliofanyika Nakonde nchini Zambia. Zaidi tumsikilize Katibu Mkuu wa Wizara ya Viwanda na Biashara Daktari Hashimu Abdalla akilizungumzia.
Wizara ya Viwanda na Biashara. Leo tumekuwa na kikao kizuri na wenzetu wa Zambia katika kujadili masuala yanayosumbua ufanyaji biashara katika hizi nchi zetu mbili. Kama ndugu waandishi mnavyofahamu, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alikutana na mwenzake Mheshimiwa Hichilema, Rais wa Zambia, na katika ile ziara na yale mazungumzo, wakuu wetu hawa wawili wa serikali hizi mbili walitoa maelekezo kwamba ni vyema, ni vizuri, ni muhimu kuhakikisha vikwazo vyote vilivyopo ndani ya hizi nchi zetu mbili ambavyo si vya kikodi vinatatuliwa ndani ya mazungumzo, na hayo mazungumzo yafanyike haraka ili tuhakikishe wale wafanyabiashara wetu kutoka nchi zote mbili wanafanya biashara bila kupata changamoto zozote. Kwa hiyo kikao kilikuwa ni kizuri sana, na huu ni mwendelezo wa vikao tunavyovifanya kama hivi. Kama mtakumbuka, miaka miwili iliyopita tulikuwa na vikwazo zaidi ya 30, lakini leo tunapozungumza vimebaki vikwazo 10 tu ambavyo tumepeana muda wa mwisho wa kuvitatua, na muda wa mwisho kabisa ni mwezi wa 12 mwaka huu. Tunaamini mara baada ya kuweza kuvifanyia kazi na mara baada ya kuweza kuvitatua hivi vikwazo vitaweza kuondoka. Tumekuja upande wa Zambia, tumeona boda ya hapa Nakonde, tumeona jitihada wanazozifanya kuimarisha utendaji kazi ndani ya boda yao. Tumeweza kuangalia yale ambayo tulikuwa tumekubaliana mara ya mwisho, kwa mfano kuongeza wafanyakazi pale boda, kwa mfano kuweka skana pale boda, kuandaa maeneo ya maegesho ya magari upande wa Zambia. Tumeweza kufanya assessment ya mambo haya yote kwa ujumla wake, na tumeona ni kwa kiwango gani wameweza kukubaliana na kutekeleza yale ambayo tulikuwa tumekubaliana katika vikao vilivyomwisho. Ujumbe wa Tanzania ndani ya kikao hiki umeongozwa nami ndani ya Wizara ya Viwanda na Biashara, lakini nimepata sapoti kubwa kutoka kwa makatibu wakuu wenzangu. Nimeambatana.
Mtazamaji wa Dream Media, na kukumbusha kuendelea kufuatilia kurasa zetu za mitandao ya kijamii za Facebook na X ni Dream FM na Instagram ni Dream FM TZ. Na sasa tuziangazie taarifa za mataifa mbalimbali kama zinavyoletwa kwako na Patrick Linda.
Na katika habari za kimataifa, tukianzia huko Israel, utawala wa Israel umeanza kupeleka vikosi vya jeshi lake kwenye viunga vya jiji la Gaza kwa ajili ya kuanza kutekeleza mpango wake wa kukalia kwa mabavu eneo hilo kubwa zaidi la ukanda wa Gaza. Mpango huo unataka brigedi za kawaida kulizunguka jiji hilo kwa takriban wakazi milioni 1 kuondoka. Operesheni hiyo ya uhamisho inasimamiwa na kitengo cha kuhamisha watu cha kamandi ya Kusini ambacho uwepo wake umefichuliwa kwa mara ya kwanza hivi karibuni. Kwa upande wake, waziri mkuu wa utawala huo Benjamin Netanyahu, ambaye ni mhandisi mkuu wa vita hivyo, anakabiliwa na hati ya kimataifa ya kukamatwa kwa mauaji ya halaiki na kutoa kibali cha mwisho cha kutekeleza operesheni hiyo. Hata hivyo, Hamas imefikia mapendekezo kadhaa kwa ajili ya kusitisha mapigano na kuachia huru mateka wa Israel na wafungwa wa Kipalestina, licha ya Israel kuyakataa mapendekezo hayo na kuendelea mbele na kampeni zake za kijeshi huko Gaza. Na huko Kongo, pendekezo la makubaliano ya amani kati ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda linataka kurudisha udhibiti wa serikali katika maeneo yanayoshikiliwa na waasi wa kundi hilo. Pendekezo hilo litajadiliwa chini ya upatanishi wa pande zote huko Doha katika siku chache zijazo, huku Waziri wa mambo ya kigeni wa Ubelgiji Maxime Prevot amewaambia waandishi wa habari kuwa Rais Felix Tshisekedi hajaridhishwa na makubaliano hayo. Upande wake, mkuu wa waasi wa M23 Bertrand Bisimwa amesema kuwa wanamgambo hao hawawezi kutoa tamko lolote kuhusiana na pendekezo hilo kwa sasa. Ikumbukwe kuwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imezongwa na machafuko tangu miaka 1990 ambapo mamia ya makundi ya wanamgambo waliojihami wanakabiliana na kusababisha mauaji ya mamilioni ya watu nchini humo. Patrick Linda, Dream Media Habari.
Na mtazamaji, huyo ni Patrick Linda katika habari za mataifa mbalimbali. Na katika michezo, hamasa zimeendelea kutolewa kuelekea mchezo wa robo fainali ya michuano ya CHAN kati ya Tanzania na Morocco, mchezo utakaochezwa siku ya kesho. Huyu hapa Hamimu Juma akikuletea mkusanyiko wa habari za michezo.
Leo katika michezo, wasemaji wa vilabu vikubwa nchini vya Simba na Yanga waungana kuendeleza hamasa kuelekea mchezo mkubwa wa robo fainali kwenye michuano ya CHAN. Ahmed Ally na Ally Kamwe wamegusia kuwa ubora wa wachezaji na benchi la ufundi pekee haitoshi kuivusha Tanzania kwenye hatua hii ngumu, hivyo wamewaomba mashabiki kujitokeza kwa wingi ili kuongeza morali kwa wachezaji na benchi la ufundi kwenye mchezo huo utakaochezwa Agosti 22 mwaka huu katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Klabu ya Arsenal inayoshiriki ligi kuu nchini Uingereza inafanya jitihada za dhati kuhakikisha inakamilisha usajili wa kiungo mshambuliaji wa Aston Villa na timu ya taifa ya Uingereza Morgan Rogers mwenye umri wa miaka 23. Nyota huyo aliyeibuka mshindi wa tuzo ya mchezaji bora chipukizi mwanzoni wiki hii anaonekana kuwa tiba sahihi ya kikosi cha Arsenal chini ya mwalimu Mikel Arteta. Hata hivyo, juhudi za washika mitutu wa London huenda zikagonga mwamba baada ya Aston Villa kuhitaji pesa nyingi ya uhamisho wa kiungo huyo, takribani euro milioni 80. Mimi ni Hamim Juma, Dream TV.
Na kabla ya kuhitimisha Dream Habari, ni kukumbushe tena machache kati ya mengi tuliyokuwa nayo kwa siku hii ya leo. Jeshi la polisi mkoa wa Mbeya limepiga marufuku urekebishaji wa mifumo ya sauti kwenye vyombo vya moto ili kuondoa asili yake ambao husababisha sauti kubwa ambayo imeonekana kuwa ni kero kwa watumiaji wengine wa barabara. Pendekezo la makubaliano ya amani kati ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda linataka kurudisha udhibiti wa serikali katika maeneo yanayoshikiliwa na waasi wa kundi hilo. Na katika michezo, hamasa zimeendelea kutolewa kuelekea mchezo wa robo fainali ya michuano ya CHAN kati ya Tanzania na Morocco, mchezo ambao utachezwa siku ya kesho. Na huo ndio mwisho wa Dream Media Habari. Endelea kutufuatilia pia. Na huo ndio mwisho wa Dream Media Habari. Endelea kutufuatilia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii za Facebook ni Dream FM na Instagram na X ni Dream FM TZ na kupitia akaunti yetu ya YouTube ya Dream Media TZ. Kwa heri.